Ule dereva wa hiyo bus tumbo imefura for the last 2 weeks, tumbo imefura kama balloon. Wamefanya scanning, wamefanya.
When I die, I want you to make sure that my coffin to the grave is carried only by doctors. Number two, when I die, all the gold, all the diamonds, all the emeralds I own, you must spread them on the path to the grave for people to walk on. And number three, when I die and I'm put in that coffin, make sure that my hands hang out of the coffin as I'm being taken, they are dangling.
Hii ni maajabu guys. So historia ya torch ya Jirongo ilikuwanga ukweli guys. So some stories zinasema kwamba the driver of Climax bus mwenye aliweza kugongana na gari yake Jirongo, mwenye aliweza kugongana na gari ya Jirongo ndo Jirongo hawezi kupoteza maisha yake. Inasemekana kwamba that driver ako in critical condition ambapo amefura tumbo. Ni mgonjwa, yani amefura tumbo tu, kufura tumbo. Waluhya mtuelezee hii maneno yenu. Amefura tumbo, amefura tu tumbo, tumbo tu imefura hivi, ayumi sijui nini, amefura tumbo tu, kazi ni kulala tu, like ako critically ill. Tangu Jirongo azikwe na torch. Kwa hivyo guys, hii maneno ya torch ilikuwa ukweli. Kwa hivyo ilikuwanga ukweli guys. And if that is true, it means that ni ukweli Jirongo aliweza kuuliwa guys. It means that someone was behind Jirongo's death. This also makes me question kwa ile bus kulikuwa na kina nani, because as per now tunajua TikTok ama mitandao venye iko na watu. Sijaona anybody anajitokeza aseme nilikuwa kwa ile bus yenye iliweza kugongana na gari ya Jirongo. No one. Kwani ile basi ilikuwa imebeba kina nani? Ilikuwa na kina nani hawa hawakuwa hadi na simu? Sijaona anybody kwa mitandao akisema oh, kila wakati hakukosangi huyo mtu wa kufasta kurecord. Sijaona anyone. So could it be that the driver alikuwa amelipwa aende afanye hiyo kitu ya kugongana na Jirongo ama what happened? Imefika mahali hadi some leaders wanataka mwili yake Jirongo iweze kufukuliwa. Yaani the body should be unburied, torch itolewe na azikwe tena. Because they believe that hiyo torch inaleta mambo mingi. Remember till now, Moses Wetangula hajulikani ako hali gani because amedisappear sana. Hajulikani ako hali gani. But maswali zimeibuka mingi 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 mingi. Where is Moses Wetangula? What happened to Jirongo? Hii torch ndio inafanya kazi. Hii torch ijawahi guys. Traditions. Na mnakumbuka Moses Wetangula alikuwa amekataa Jirongo azikwe na hiyo torch. Akasema yeye atasimamia koti, hiyo kesi yake ipelekwe kotini, lakini si mambo ya waganga. And I have a question. Wakati Moses Wetangula alisema kwamba atasimamia family kotini na hii kesi ya Jirongo, walikuwa wanaenda kotini kukesi na nani? Na kukesi about what? Yet ilisemekana ni normal accident. Walikuwa wanaenda kusimamia nini kotini na kukesi na nani? Kuhusu nini? Yet ilisemekana ni normal accident. Maswali ni mingi guys. But all in all, nimeheshimu mila na desturi za Waluhya bwana. Traditions za Waluhya nimezipea heshima. Ati torch. Unajua kwetu Ukambani unasikianga wanazika sijui mtu na shindano, sijui na nguo. Hiyo inaaminikanga ati ukizika mtu hivyo, if ameuliwa na uchawi. You know, kwetu tuna believingi that wachawi wakiua mtu, wanaendanga tena wanamuamusha, wanatumia spirit yake kwa kiuganga. So the moment tumezika mtu, it's funny and weird. So the moment tumezika mtu na shindano na Uzi na nguo hapo, like ameshika shindano hivi iko na uzi na hii mkono ingine imeshika kakitambaa ama nguo. So the moment tumemzika hivyo, we believe that wachawi wanakujanga hapo juu kwa kichwa, wanaitana jina yake, wanamuita jina yake, wanaita huyo mtu jina yake mara tatu and then anaamuka. So akimuita jina yake, ule mtu hataamuka. You know why? Because ako busy kushona. So anytime wanamuita ati "We fulani fulani, kuja twende," namwambia hapana, niko busy, niko nashona, niko busy, niko na kazi. So ile shindano na uzi inaaminika ni ya to keep that spirit busy inside there, ndo isikame out kutumika na wachawi. Okay? Kuna wengine pia wanazika na panga, the panga will chase the one wenye walimmaliza. Like kuna a lot of beliefs, kuna a lot of beliefs, eh? Lakini zile za kwetu siona kama zina work like the ways za Waluhya zinafanya haraka. Because ukizika mtu na panga inaaminika that ile panga ni ya kuchase wenye walimuua. Unaona? But in this case ya Waluhya walizika tu na torch, and if it's true driver amefura tumbo, mwingine ajuli, it means that the torch inamulika. The torch imefanya kazi haraka sana, less than a month. Sisi tunazikanga na panga na hata inamaliza hata mamiaka hujaisikia watu wametendekewa na kitu. Hakuna hata justice inapatikana. Hakuna. Munaongea oh, fulani usilale kabla wenye wana usilale hadi umalize wenye wamekumaliza. Unampea panga na tu anaenda anapumzika fua. Hakuna justice anajifanyia. Hiyo Waluhya ni kali. So could it be true, guys? What happened to Jirongo was something ilikuwa imeplanwa, because hata ukisikiza mastori za Jirongo mingi akiongea, alikuwa anaongea about life yake iko at risk, ako threatened, life yake iko in danger, vitu kama hizo. Could it be true?